Anaitwa kadhi dhalimu.
There is unjust judge.
Yeye alikuwa hajali watu.
He was not care about people.
Kuna mjane mmoja alikuwa akimwendea akimwambia, nipe haki yangu.
The same widow who is going to him every day. He asked him for his life.
Huyo kadhi maana yake ni hakimu.
That unjustly he was,
Na huyo mjane maana yake kuna haki alikuwa anadai juu ya mshtaki wake.
and the widow, it means there is a light has declared.
Alikuwa akienda mahakamani kila siku, hakimu, naomba unisaidie, unaomba unisaidie, kuna mtu ananinyang'anya shamba langu.
He was going and he was asking for his right to judge. I have my land there. There is someone who wants to because that judge was unjust judge.
Lakini yule hakimu kwa sababu tabia yake ni kutokujali watu, Biblia inasema alienda mjane mara kadhaa, lakini hakuweza kujibiwa, lakini hakuweza kusaidiwa.
The Bible says he was going several times, but she will never receive answer. The problem will not save her.
Akaambiwa ondoka, usinisumbue.
She was told, go, not disturb me.
Yesu anatoa mfano huu, anawaambia wanafunzi wake, mambo mengine huwa yanachelewa kujibiwa, lakini anawaambia hata yakichelewa msikate tamaa, endeleeni kuomba.
Jesus bring that example. Tell his disciples. Other thing needs time. Even if they yet, don't give up. Playing.
Hata kama leo hujajibiwa, umeomba leo hujajibiwa, haimaanishi Mungu hayupo.
Even if you are not answered today. You was pray today, not answered. Doesn't mean God not exist.
Endelea kuomba kama alivyofanya yule mwanamke mjane alipoambiwa ondoka, unanisumbua.
Keep playing. As he was done. That a widow woman. When he said left, you are disturbed.
Yule mjane hakukata tamaa, yule mjane hakuvunjika moyo, yule mjane hakumlaumu kazi, bali alikaza maombi.
The widow never giving up. He wasn't block hard. He wasn't even to judge.
Na siku ya pili akafika akasema, nipe haki yangu.
He was pray. Even the second day, he was saying, bring to me my life.
Yule hakimu akasema, unanisumbua.
And just said, you are disturbing me.
Yule mjane akaenda nyumbani. Na siku inayofuata yule mjane amefika.
She was going home. She come back again. She here again.
Watu wengi miujiza yao huwa wanaipoteza kwa sababu ya kulalamika, kwa sababu ya kunung'unika, kwa sababu ya kukata tamaa.
Other lot of people, they are miracles. They are lost them because of murmuring, because of giving up.
Hata kama jambo halijatokea leo, usikate tamaa, usivunjike moyo.
Even if it not happen today, not give up. Don't break your heart.
Muujiza wako uko njiani.
Your miracle yet to happen.
Uendelea kuomba, wewe endelea kulitia jina la Bwana.
Keep playing. Just keep calling upon the name of the Lord.
Sema lazima itokee.
It must happen.
Ninamwamini Yesu hajawahi kushindwa.
I believe Jesus is
Hata kama leo hajatenda, unajua kesho atatenda.
if he doesn't do it today, I think tomorrow he will do I think tomorrow is
Unajua kesho ni siku mpya, na yeye anaitwa Mungu wa mambo mapya.
God of new things.
Kama leo haijawezekana, kesho inawezekana.
If it is impossible, tomorrow it is possible.
Muujiza wako uko njiani, muujiza wako uko unakufuata.
Your miracle is on the way. Your miracle is on the way.
Yule mwanamke hakukata tamaa, na siku iliyofuata akafika tena kwa kadhi, akasema nipe haki yangu.
That a widow wasn't giving up. Next day, he was go again to a just judge and say, bring to me my life.
Wakati jana alitukanwa, wakati jana aliambiwa ondoka.
Even if yesterday it was,
Biblia inasema yule kadhi dhalimu alipokaa nyumbani, yale maombi ya yule mwanamke yakaanza kumsumbua.
the Bible says that unjust judge, when is it at his home, the prayer of this woman started to disturb him.
Akilala usingizi anasikia kelele za mwanamke, nipe haki yangu juu ya mshtaki wangu.
When he sleeps, he still hears the voice of woman. Bring to me my life.
Na mimi ninakwambia wewe, maombi yako ni kelele mbele za Mungu aliye hai.
Even me today, I say, your prayer is a disturb to our God.
Wakati unaomba, hata kama hakuwaza kutenda, hatasema wacha nimtendee, maana ananisumbua.
When you pray, even if he was not able to move, he will say, let me do it. Because he disturbs me.
Mwambie jirani yako, hebu sumbua kwa maombi.
Tell your neighbor, just disturb me in prayer.
Sema sumbua kwa maombi, sumbua kwa maombi.
Make noise in prayer. Disturb in prayer.
Biblia inasema aliendelea kuomba, na Yesu anawaambia wanafunzi wake, una nyinyi msikate tamaa, una nyinyi msivunjike moyo.
The Bible says, he was keep praying. And Jesus tells his disciples, even you don't give up. Don't bless your own heart.
Hata kama mtaomba jambo likachelewa kutokea, wala msikate tamaa, wala msivunjike moyo, endeleeni kuomba.
Even if you pray things and yet to happen, don't give up. Don't bless your own heart. Just keep praying.
Adui wa maombi ni kukata tamaa.
The enemy of prayer is to give up.
Adui wa miujiza ni kukata tamaa.
The enemy of miracle is to give up.
Usivunjike moyo.
Don't lose hope.
Unasema muujiza wako lazima utokee.
Your miracle is yet to happen.
Kama hujakata tamaa, kama hujavunjika moyo,
If you are not lose hope, don't